Mpendwa mfuatiliaji wa Perfect Treatment TV, watu wengi wameniuliza maswali mengi. Miongoni mwa swali ambao limejitokeza kwa watu wengi zaidi walikuwa wakiuliza ni je, inafaa kwa wanandoa au watu walio katika mahusiano kufanya tendo mara ngapi kwa wiki kiafya? Kutokana na swali hili limenisukuma kwa kiasi kikubwa kuweza kuandaa video hii ili na watu wengine waweze kufahamu pindi nitakapokuwa ninajibu swali hilo. Wewe ambaye bado haujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata video zetu. Kwa kuanza sasa, mtazamaji wangu, tutakwenda kuangalia ni mara ngapi ambayo ni standard kiafya kwa wanandoa au watu walio katika mahusiano kushiriki tendo kwa wiki. Lakini vile vile tutakwenda kuangalia madhara ya wale ambao wanafanya kupita hiyo standard, kupita hicho kiasi. Watu wanaofanya mapenzi kupita kiasi pia tutaenda kuangalia wanapata madhara gani. Tendo la ndoa ndio kitendo ambacho humpa furaha kubwa zaidi mwanadamu endapo atafanya tendo hilo kwa amani, utulivu pamoja na furaha. Tendo la ndoa lina faida nyingi sana kwa wanandoa endapo litafanyika kwa idadi iliyo standard, na endapo litafanyika kwa kiasi kikubwa au kupita kiasi, basi huweza kugeuka na kuleta madhara makubwa kwa mwili wa mwanadamu. Kuna watu hususan vijana wengi hawawezi kabisa kulala bila ya kufanya tendo, na wengine wanashindwa kuvumilia hata siku mbili kupita. Hii ni hatari, na mtu huyu laiti kama angekuwa anajua madhara yanayopatikana kwa yeye kufanya tendo kupitiliza, basi angeweza kuacha mara moja. Sasa kabla hatujaanza kwenda kuangalia ni madhara yapi mtu huyu anayapata, basi twende tukaangalie ni kwa kiasi gani mtu anatakiwa kufanya tendo ndani ya wiki nzima. Mtazamaji, kiafya, idadi iliyo standard ambayo mtu anatakiwa kushiriki tendo ndani ya wiki, anatakiwa kushiriki tendo mara 3 kwa wiki. Na kama ni mara 3 kwa wiki, basi kwa mwezi anatakiwa shiriki tendo kati ya mara 10 mpaka mara 12. Na hii ndiyo standard. Lakini unashauriwa zaidi kushiriki tendo kila baada ya siku 3. Hii ni kwa sababu ya kujenga afya yako nzuri, lakini kuweka uwezekano wa wewe kuwekwa kwa hususan kwa watu ambao wanakuwa wanatafuta ujauzito, wanatafuta mtoto, hii inakuwa ni bora zaidi. Lakini vile vile utakapokuwa unatenda tendo mara 3 kwa wiki au kila baada ya siku 3 ndio unafanya tendo, basi hii kwa kiasi kikubwa itasaidia wanandoa kutamaniana na kila mmoja kuwa na hamu na mwenzake, tofauti na wale ambao hufanya tendo kila siku. Lakini kuna jambo lingine la kuzingatia. Kuna watu wengine wanahisi kwamba pindi wanapofanya tendo wakipata bao 4 kuendelea wanahisi kama ndio fahari. Lakini mtazamaji wangu, laiti kama ungekuwa unajua, hususan kwa hao wanaofanya mara kwa mara, lakini pia vile vile wanafanya bao nyingi, basi wanaathiri kwa kiasi kikubwa afya yao. Una bao 2 tu peke yake zinatosha endapo utakuwa umemwandaa mwanamke basi akaweza kufika, hiyo inatosha, na kuliko kuwa mtu unatumia bao nyingi hali ya kuwa unajiathiri afya yako kwa kiasi kikubwa. Sasa twende tukaangalie ni madhara gani mtu ambaye anayefanya mapenzi kupita kiasi anaweza kuyapata. Madhara ya kwanza ni kupoteza uwezo wa kutia mimba, uwezo wa kupata ujauzito, uwezo wa kupata mtoto. Kivipi sasa huyu mtu ambaye anashiriki tendo kupita kiasi anapunguza uwezo wa yeye kupata mtoto au wa mahusiano yao wao kuweza kupata mtoto? Wanandoa wanaoshiriki tendo kupita kiasi wanapunguza uwezo, hususan wakiwaamsha usiku. Na wakati mwingine ndoa nyingi ukiziangalia utakuta kuna matatizo haya kwamba wanawake wanakuwa hawataki kushiriki. Sasa mtazamaji, tafiti zinaonesha watu wengi wanaolalamika kupoteza hisia za mapenzi wapo katika uhusiano ambao upo katika kundi la watu wanaofanya mapenzi kupita kiasi.
Sababu kubwa zinazopelekea kukosa hisia ni pamoja na kumzoea mwenzi kiasi cha kukosa msisimuko hata unapokuwa au anapokuwa yupo mtupu. Hii ni kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu ya kukinai haraka staili za kimapenzi, lakini vile vile kutokana na kukutana mara kwa mara baina ya hao wanandoa, basi inapelekea wao kuzoeana kupita kiasi, jambo ambalo humfanya mwenzi wako akuone kana kwamba wewe huna jipya, na jambo hilo hupelekea wanandoa hawa kukosa hisia, hususan hili linakuwa ni upande wa wanawake. Kwa hiyo utakuta wanawake wakitafuta tiba kwamba wao hawapati hisia, kumbe tatizo kubwa chanzo chake ni kutokana na mahusiano yao kuwa hawapumzishani wao, kila siku wao wanakuwa ni wenye kupenda kushiriki tendo. Kwa hiyo hii kwa kiasi kikubwa inapoteza hisia na inapoteza radha ya tendo. Kwa hiyo mtazamaji wangu, unatakiwa ufanye kwa standard hii, itasaidia kuboresha afya zenu, lakini vile vile kuboresha utendaji wa tendo kipindi mnapokuwa mnakutana. Hiyo ni madhara ya pili ambayo mwanadamu au wanandoa wanaweza kuyapata kipindi wa umri mdogo. Kufanya tendo mara kwa mara au kufanya tendo kupita kiasi, mtazamaji, kunapoteza nguvu nyingi, hususan kwa wanamume. Mbegu za mwanaume huu hali ya kuwa mlo wao ni mdhaifu, mlo wao ni mchache, mlo wao ni mdogo. Watu hawa wanaweza kukabiliwa na tatizo la kupata mvi angali umri wa kupata mvi haujafika. Hivyo ni nini unachoshauriwa wewe ambaye unashiriki mara nyingi? Basi jitahidi hata mlo wako vile vile huwa ni mkubwa, lakini vile vile uzingatie kula mlo ulio kamili na hakikisha unakula vyakula vya protini vya kutosha ili kuirecover au kuirejesha protini nyingi ambayo iliyopotea katika mwili wako kutokana na wewe kufanya mapenzi kwa kiasi kikubwa. Madhara ya mwisho ambayo mtu anayefanya mapenzi kupita kiasi anaweza kuyapata basi ni mwili wake kujaa tamaa. Mwili unakuwa na tamaa. Kwa hiyo hii inatokana na ile tabia ya kufanya mapenzi mara kwa mara, kwa sababu inaongeza uzalishaji wa homoni ambazo zinampa msukumo mkubwa wa kuwa na hamu ya kufanya tendo mara kwa mara. Na hili ninaweza nikakupa mfano mdogo. Wewe mwanamume ambaye upo katika mahusiano, ukitaka kulithibitisha hili, wewe mzoeshe huyo ambaye unayeshiriki naye, ufanye tendo at least ufululize siku 4 siku 5, utakuja kuona mwili wako unazoea, unatamani na kesho yake ufanye, na kesho yake ufanye, na kesho yake ufanye. Hii ni kwa sababu mwili huwa una tabia, organs za mwili huwa zina tabia kusoma mwili unahitaji nini. Kwa hiyo ilishaonekana mwili wako una mahitaji makubwa ya kitu hicho, basi organs zinazohusika huwa zinaanza kuzalisha hormones ambazo zitakuwa zinapelekea wewe uweze kukidhi hiyo haja yako. Na hivi vile vile unaweza ukaona kwa mtu ambaye, kwa mwanamume ambaye ana wake wengi, msukumo wake wa kushiriki tendo unakuwa ni mkubwa tofauti na yule ambaye ana mke mmoja. Ni kwa nini? Ni kwa sababu tayari mwili wake unakuwa unatumika sana, basi hormones na zenyewe zinamtengenezea mazingira hayo, zinamtengenezea msukumo huo mkubwa kutokana na mazoea yake. Na ni sawasawa tu vile vile na tumbo. Tumbo ukilizoesha kula nusu kilo ya wali, ukija ukala iliyo chini ya hapo utajikuta haushibi. Lakini ukijizoesha kwamba mimi ninakula robo, basi kila utakapokuwa kila robo unashiba, na huwezi ukipewa nusu hauwezi ukamaliza. Kwa hiyo mwili huwa una adapt mazingira ambayo mwana.